Mama Samia, kokote uliko, damu hii utalipa, utalipa damu hii. Mungu hajawahi kushindwa, Mungu hajawahi kushindwa, Mungu hajawahi kushindwa.
Na watoto na familia yangu, na mimi ni single mama.
Maisha yako yawe upofu, mwili wako uwe upofu, hutakuwa na furaha kwa mke wako, hutakuwa na furaha kwa mke wako.
Ebana, yako mengi sana lakini hili linaumiza sana na watu wengi wamezidi kuzungumza kila mmoja kwa namna yake. Ikumbuke kuwa Peter Kibatala ndo anasimamia kesi nzima. Waumini pia wamekamatwa moja kwa moja, wako polisi sasa hivi. Hatujajua ni nani ambaye anaenda kuwekea mdhamana. Lakini kitu cha msingi sana ambacho nazidi kukiangalia kwenye hili swala ni kwamba hili swala halijulikani ni nani amefungia kanisa mpaka wakati huo. Na ndio maana unavyozidi kuangalia siku hadi siku zinavyozidi kwenda linazidi kuleta utata. Hili ni swala la Gwajima kwa uzuri wa hali ya juu, wala hajawahi kuonekana mahali popote mpaka wakati huu tunapozungumza hapa. Yani bungeni watu wanatumia tu majina yake lakini haonekani kabisa. Lakini pia ukiweza kuangalia wakati huu ni wa kuchukua fomu bado hajaona. Jimbo lake limeshambuliwa sana na watu mbalimbali wakitafuta nafasi ya kuweza kuingiza miguu yao, kwa sababu wanajua kwa wakati huu Gwajima pia amehitilafiana kidogo na uongozi wa CCM kwa ujumla. Kumbuka kuwa ni mwanachama na ni kiongozi pia kwenye chama cha NEC pia pale CCM kwa ukubwa wa hali ya juu. Nadhani kuwa ni wakati mwingine wa kuliangalia hili swala kwa jicho la tatu. Sasa hivi naweza kujiuliza maswali mengi kichwani kwangu kuhusiana na hili swala, kwa sababu siku hadi siku zinavyozidi kwenda, leo ni Jumapili ya tano watu hawajaweza kusali kwenye kanisa lao, na ndio maana wanaandamana na mabango kama jinsi ambavyo leo umezidi kuona. Na hili ni swala ambalo linazidi kuleta hatari kubwa sana. Huku tunapoelekea kuna watu wengine wanaweza kuingia katikati wakaingiza ajenda zao kupitia swala hili. Ndio maana mimi nasema kuwa hili swala ambalo nadhani kuwa mahakama wameshalisema kuwa alipo chini yao, inabidi mtu ambaye amewatuma polisi awaambie waondoke pale. Sasa hawajajulikana ni nani mpaka wakati huu. Kwa hiyo namna mambo yanavyozidi kwenda ndo jinsi ambavyo tunajiuliza, je, polisi na Gwajima ndo wanabifu au nini? Hayo ni maswali ambayo tunazidi kujiuliza. Sasa hili swala linaweza kuingiliwa na vyama mbalimbali pia wakaingiza ajenda zao, likaja likaleta vurugu kubwa sana kwenye nchi. Nadhani kuwa ni wakati mzuri wa kuweza kulimaliza wakati mapema sana kabla hajaanza kwenda kwenye hii miezi ya mbeleni hapa. Wakati bunge linasubiriwa kuvunjwa Agosti 3 pale na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nadhani wakati huu pia ni swala la kulimaliza hili mapema sana ili kuhakikisha kuwa mambo mengine yanakuwa free. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu najua huku tunapozidi kwenda siku hadi siku kuna vitu ambavyo vinawaingia watu, kama jinsi ambavyo umeona mabomu leo wamepigwa, yameumiza watu, kuna watu damu zao zimemwagika, kuna wengine wamevutwa, wamepigwa na rungu na nini na nini. Video nyingine tumenyimwa kushoot na vitu kama hivyo, lakini unaweza kuangalia namna jinsi mambo yanavyozidi kwenda. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo havipo sawa kwenye hili swala la Gwajima mpaka wakati huu. Ni wakati pia wa Tanzania kuliona na kulikemea katika mitandao ya kijamii kupitia nguvu ya mitandao ya kijamii, kwa sababu sasa hivi limeweza kuleta shida kidogo, na linavyozidi kwenda taratibu kuna mambo mengine mengi sana ambayo yanaweza kuja kutokea baadaye, na sisi hatutaki hayo yatokee. Tunataka nchi yetu ikae na amani, nchi yetu ikae na furaha. Kwa hiyo ni wakati pia wa kuhimizana vijana na watu mbalimbali pia kuweza kulimaliza hili mapema kabla halijawa na ukubwa wake. Sasa mahakama wao walisema hawalijui wala walitambui, lakini kuja kuangalia kwa upande mwingine ni kwamba tunaona polisi wako pale, aliowatuma ni nani hatujui mpaka sasa hivi. Na ukiangalia swala hili pia lilimalizika kimahakama kwa aliweza kukatiwa rufaa. Kwa hiyo tunasubiri kuona tamko ambalo linaweza kutoka kwa wale ambao waliwatuma polisi pale kuambia waondoke. Hilo ndo swala ambalo tunasubiri kwa wakati huu. Mimi nadhani kwa hapa ndani ya Zoa TV tutazidi kuhakikisha kuwa story zote unazipata na mambo mengine yanazidi kuwa poa sana. Mimi naitwa Zoa TV, hakikisha unazidi kuwa mwanafamilia wa Zoa TV, tuzidi kujenga Zoa TV kwa pamoja na mambo yazidi kuwa poa sana. Bwana, endelea kuenjoy.